Vodacom, kazi ni kwako.
Sasa kwa nini hakuna wachekeshaji? Ni fursa kubwa. Umefanya vitu vikubwa sana kwa sababu tu ya uchekeshaji. Unakuja Dar es Salaam uliripotiki kwangu. Imekuwaje wewe umefanikiwa alafu hakuna wachekeshaji wa kike? Ni kwamba hawapo au?
Oh my God. Leo kwanza na furaha sana kusimama mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi, Malkia wa Nguvu. Itifaki imezingatiwa. Unajua kuchekesha ni kitu ambacho mwanzoni kilikuwa kinaonekana kwanza kama kazi gani hivi. Ilikuwa sio rahisi mtu hata kudream ama kutamani kuwa mchekeshaji, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama anayechekesha hafanikiwi, alafu anapangwa kwenye sehemu ambazo sio main character hata kwenye movie. Utaona hata wanaopanga kwenye movie, utaona wewe Ray, wewe sasa utakuwa star. Yaani wewe ndio unaenda, mtu akisema hey, mimi am a comedian, wewe utafungua gate. Unakuta wanaofungua gate ndio watu wako hapo. So you see. Kwa hiyo na wengi wakawa wanaona kwamba mtu hataki kuwa kama yeye, lakini anataka kuwa kama mtu fulani. Kwa hivyo mfano anaona labda Lulu amefanikiwa, anasema anataka kuwa actress, niwe kama Lulu. Lakini Mungu alivyokuwa anaachilia vipaji, alichokiachilia kwa Lulu hajaweka kwako, ameweka kwako kitu tofauti. Unajua, kabla hujapita kwenye elimu uliyosoma sasa, Mungu tayari alishaweka kitu ambacho wewe kitakutoa kwenye umaskini. Hakuna shule ambayo inakupa wewe ajira. Shule inakuja na kubrush kitu ambacho tayari unacho. Sasa kama hujajua kwamba una nini, hata elimu utakayoisoma haitokusaidia. Umeona? Haitokusaidia. Sasa wachekeshaji wengi wasichana wanajidharau kwa sababu ya usichana wao. Lakini mafanikio mengi hayapo katika jinsia. Mungu alivyokuwa anamuumba mwanadamu, Mungu tuweke kwamba Mungu ana haya manini masufuria ya vifaa ya viungo. Anapoumba mwanadamu, anapokuja kuchota macho, anaenda kwenye sehemu ya macho ya binadamu, anaweka kwa mwanamke, anaweka na kwa mwanaume. Anakuja kwenye sehemu ambapo kuna nywele, anaweka kwa mwanamke, anaweka na kwa mwanaume. Anakuja kwenye sehemu yenye ubongo, anaweka kwa mwanamke, anaweka kwa mwanaume, kwa sababu hakuna ubongo wa kike na wa kiume, kuna ubongo wa binadamu. Na hiyo ndio sababu wewe ukiwaza mafanikio unaweza kuwa yoyote yule. Kama wewe mwanamke uko hapo unanisikiliza ama uko popote, unaweza kuwa yoyote yule. English na English ilikuwa inakuwa ngumu hasa ukivalishwa kile kibao cha speak English. Unajua pale ukivalishwa kile kibao hata English ndogo iliyokuwa nayo ina disappear. Lakini laiti kama wasichana wangeweza kuwa huru kama walivyokuwa sekondari ama walivyokuwa shule ya msingi, wana nafasi ya kwenda mbali. Unajua, ngoja nimalizie. Unajua, do you remember kipindi cha shule ya msingi? Mimi wakati naanza comedy, wakati nafikiria nitumie nini kuchekesha? Nilianza kufikiria vitu gani vilikuwa vinatokea kwenye shule ya msingi. Alafu nikapiki hivyo vitu vichache hivyo. Na ndio nilivyoanza kusimamia, unajua katika hivyo. Cha kwanza nilichukua vitu vya kawaida kama ungeangalia mfano kompas. Hivi ndio remember kompas. Enzi zile umejaza huu mapeni kama 13, mengine hayaandiki umeweka tu. Unaona kuna bikali na hata bikali yenyewe mara ya mwisho kuitumia ulikuwa unajitolea mwiba. Umejaza humu. Kuna mpaka kifutio umeweka humu. Unang'ang'aniza watu kinafuta hadi peni, kifute wapi? Lakini do you remember wakati wa lede? Hivi mnakumbuka lede za chupa? Ile mauki alafu na sketi. Unajua sketi, especially kwenye sketi ya shule. Unakumbuka basi enzi zile ikishafika saa 4 unaona wadada wale lazima wafanye hivi. Alafu ilikuwa raha ya sketi sasa yenye malindalinda kama 800 hivi. Ilikuwa inapendeza sana kwenye siku ya msuto. Na waliokuwa wanaongoza kwa misuto ni wale wadada wembamba. Yule akikupania anakusuta. Unajua raha ya msuto ilikuwa lazima usindikizwe na kawimbo. Ukisha suta ilikuwa nikusute, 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 nikusute.
MC Pilipili. Kama kuna msichana unanisikiliza, unaweza ukawa comedian na unaweza kufanikiwa kwa sababu wewe ni binadamu. Mungu awabariki sana. Sasa inabidi nikampe mkono mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya Instagram. Haleluya.
Haya. Asante sana. Asante sana MC Pilipili. Asante sana.